Deputy President amesema mambo ya siasa ambayo nilikuwa nataka nisiongee sana, lakini vile umeuliza nitasema tu. Amesema anataka kuita ama kuongea na wale watu ambao walikuwa wa eneo la Azimio la Umoja. Ningependa kusema ya ukweli ya kwamba hii Kenya ni yetu sisi wote. Hii mnasema chama ya siasa ni chama inakuja kwa wakati ule. Ukikumbuka hapo mbeleni tulikuwa na chama inaitwa KANU, ikakuja New KANU, kukakuja DP, kukakuja TNA, kukakuja URP, kukakuja ODM. Hizo zote ni chama, lakini sisi hatuhami Kenya. Kwa hivyo yule alikuwa Kenya Kwanza ama amekuwa Azimio, sisi wote ni wa Kenya. Na hujui the next election labda uvumi haitakuwa kwa UDA, inaweza kuwa kwa kitu ingine ama chama ingine, lakini sisi wote kuna kitu moja inatuunganisha pamoja, kuwa wa Kenya. Kwa hivyo mwito wa naibu wa rais kusema ashikanishe watu wote wa Mount Kenya irrespective of their political standing, hiyo ni jambo la maana sana, kwa sababu chama tumeweka chini. Sasa ile tunataka ni maendeleo, ni maendeleo, na maendeleo itafanyika na sisi wote kama tumeshikana. Kwa hivyo nasema naibu wa rais anaongea ile inayofaa. Sasa tukiendelea kusema mambo ya chama hii ama chama ile, hatutakuwa na maendeleo Kenya yetu. Tungependa tuache mambo ya chama, tushikane pamoja, tujenge Kenya yetu. Na hii Kenya yetu ni iko kubwa kushinda chama ya siasa. Mimi sijasikia mambo ya mass action. Ukisikia vile Kioni amesema, sisi ni watu wa amani na tunasimamia amani, hatutaki vita, tunataka maendeleo.